Time to get sporty now, and President William Ruto has awarded Kenya's world marathon record holder Sebastian Sawe 8 million shillings for his historical achievement over running a marathon under 2 hours. President Ruto hosted the marathoner in State House, Nairobi, celebrating his incredible feat of breaking the 2-hour mark for the first time in history on Sunday while winning the London Marathon.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko manzee. Yes, thank you very much. Yeah, thank you very much. Thank you very much. And I also want to thank you for the support manzee mmekuwa mkipea hii page. Yes, hii page ni yetu si wote. Manzee, wacha tuangalie vile videos pale, to comment pale, to share, to subscribe mpaka hii page ifike huko juu guys. So recently mmeona Sebastian Sawe mazee ameenda aka break the world record pale kwa marathon. London Marathon guys. Alikimbia na 1 hour 59 minutes and 30 seconds. Yeah. Sasa hii record ali break from another Kenyan mazee mwenye alikufa mazee, RIP Kelvin Jeptum, mwenye alikimbia na the same minutes, the same hours, but sasa seconds zilikuwa kidogo pale na 35. So nani amekimbia na 30 seconds? Sasa yeye ndo the current record holder wa hii. Najua mnashangaa mbona sitaki Kipchoge. Of course amepita pia Kipchoge, cause Kipchoge nakumbuka pale alikimbia ile Ineos na 1 hour 59 seconds and 40 59 minutes, sorry, and 40 seconds. So Sebastian Sawe as we speak amewapita wote and he is the fastest marathoner in the world. Anyway, whatever you want to say. So Sebastian maze alishinda hii kitu na yes, one of the people mwenye alikuwa amebambika sana na hii story ni the president guys, President Ruto. So aliita Sebastian Sawe pale hivyo State House na akamreward 8 million shillings na akampea gari na akampea customized plate guys yenye imeandikwa 1 hour 59 minutes and 30 seconds guys. Hiyo ndio record alibreak. So yes,
It's time to get sporty now, and President William Ruto has awarded Kenya's world marathon record holder Sebastian Sawe 8 million shillings for his historical achievement of running a marathon under 2 hours. President Ruto hosted the marathoner in State House, Nairobi, celebrating his incredible feat of breaking the 2-hour mark for the first time in history on Sunday while winning the London Marathon.
but while everyone is happy, while everyone is celebrating that Sebastian Sawe ameweka Kenya kwa map guys, there's another person mwenye alionekana akiteta akizusha that hii kitu haijampendeza. And who am I talking about? I'm talking about the man himself, Oga Obinna.
Sasa boxers wakienda State House kuna shida, si ndio? Okay. Now I'm seeing it. Now I'm seeing it. Kuna watu wakienda State House, hao ni project. Yeah, ni project. Yeah. But kuna watu wakienda State House. Congratulations. Congratulations to Sebastian Sawe. That was dope. And I've loved the reception you are given at State House. You are welcome like a king. I like what Kenya Airways did for you at the airport. The water salute. That was amazing. And it is an amazing thing. You've put Kenya on the map. You see, I also saw Magical Kenya jump on it. That's dope. You see. Wait. But Kenyans na double standards.
Alishoot video pale akapost pale kwa Instagram yake akasema, you know what? Hii story haijanibamba. Cause mimi ile time nilikuwa na push for akina Majembe kwenda State House, kupigana huko ku make sure that pesa inaingia kwa mfuko ya hawa vijana. Kenyans mulinitandika manyaunyo pale sana online. Mkaniita mkasema mimi ni msaliti, I'm working for Kasongo. But sasa nyi Kenyans mko na double standards. Mbona ikifika sasa like mtu kama Sebastian Sawe anaitwa pale, anakuwa rewarded the same same things mlikuwa mnasema ni tokenism. Anakuwa rewarded, hiyo inakuwa poa na inakuwa praised na anaambiwa congratulations. So Kenyans mko na double standards na mimi sijapenda. And mimi I don't know what you think, but mimi naweza sema Obinna Kwa story kama hii, manze, this is petty of you and this is unreasonable. 'Cause guys, siko baya kwa kina Majembe. I'm not trying to downplay their success, but guys, Majembe and Mbavu, yes, walitu entertain as Kenyans. But these people are not legends. Ndio wanaanza career zao. They are not legends. What else have they done to prove that? What have they done outside there kuleta glory to the country? Probably Majembe and Mbavu ni sisi tu hapa internally tunawajua. I'm not trying to downplay their successes, guys. But we are talking about a record holder, guys. You guys have always been complaining at, yo, our marathoners go out there, our people go out there, make the country proud, but the government is doing nothing. Recently, muliona Jeptum alidedi na hakuwa na keja, guys. Hakuwa na keja. People walikuwa na complain, si fiti bana, gava kuachilia tu legends wao wanapotea tu hivyo bana. The government should come up with a way to appreciate our marathoners, our sportsmen who go out there and make Kenya proud, putting them on the map. Unaona? But now, when now the president says, you know what? Kitambo hawakuwaga wanakuwa recognized, but mimi kama president I make sure that going forward hii kitu ina happen. Na ndio niliona president alikimbia pale akajengea Jeptum keja na ikakuwa very successful na burial ikafanyika vizuri, because I think as per their culture, mazee, kama mazee hujajengewa nyumba man, kama hujajenga nyumba inakuwa pale issue kidogo ikifika ni mazishi yako. Na ndio maana unaona president alijitoa akaenda akabuild hiyo keja, and some people are saying, oh, tribal, what, but nyinyi, come on man, tukiwa huko hivyo nje America whatever, we are Kenyans. Huko sasa hatuko ati sisi ni Wakale whatever and whatever. So these guys were representing the country not as Kalenjins but as Kenyans. And when they come back, it's only good for us to appreciate them. Unaona? So Obinna, I think Obinna is being a crybaby. He's being unreasonable. He's being petty. Because vitu hazikuenda venye alikuwa anataka. As in, Majembe na Mbavu ni record gani wameweka? Wameweka Kenya kwa map gani? Sasa tukienda huko hivyo nje tuulize, do you know Majembe or Mbavu? Hakuna mtu anawajua, but ukienda huko nje watu wanajua Kipchoge. Watu wanajua Kiptum. Watu wanajua Sebastian Sawe. So guys, tuache tu kuwa tu petty for no reason. Another thing, unakumbuka vile Senegal walishinda nini? Walishinda AFCON. Walirudi home na president wao akawareward na everyone alirewardiwa na what? Let me just check on Google ndio nikuwe naongea facts. So president wao aliwareward na 75 million CFA francs. So hiyo ukiconvert to dollars ni $134,000 kila msee, guys. Mazee, 'cause AFCON is a big thing. How many countries ziko Africa? Then one of them emerges as the number one kwa football. So it's only good for them to be rewarded by president. Huwezi sema ati hiyo ni tokenism. Man, these guys are legends. These guys are legends. Huwezi compare wase kama hawa na akina Mbavu and Majembe watu tu wanaanza. First of all, this was not even a professional boxing nini. This was meant for entertainment. These guys, mtu kama Mbavu ni comedian, and that's why unaona bado anaendelea ki create content along that thing. So tusiende tu pale internet kuongea tu upuzi. Saa zingine si lazima ukuwe na opinion kwa kila kitu. Unaona, so hapo Obinna naona ali cross the line. Anafaa tu aende ajichunguze vizuri man. Of course najua ni showbiz, yes, ni showbiz. Nowadays everything goes, but it's just my opinion that Oga Obinna, you're being petty, you're being a crybaby. Please stop it.
Sebastian Sawe, we are supposed to be proud of him bana. Ametoka pale kwa map. Everyone now wants to come to Kenya. When people come to Kenya, it's revenue for our country. Cause wako like, hebu niende nione hii country yenye the fastest men wanatokanga. So unapata tourists wanakuja, book hotels, come, see our wildlife, interact with people, wana inject dollar kwa economy. Na hii ndio itatuweka pale hivyo juu juu ya Tanzania wenye wanatubebanga ufala, juu ya Uganda, juu ya hizo country zote. Unaona? Yeah, so guys, ukiongea huko nje make sure at least unaongea something that makes sense. Yes, naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. See you on the next one.